Huwezi kuja kwenye mechi kwa tekniki ya kupoteza muda, yani wewe hujaja kucheza. Yaani mpira kwamba refa akipiga tu filimbi ni faulu, upande wako unalala. Ukipiga faulu upande wako unalala. Hizi ni mbinu za kinyonge. Kama hawawezi kupambana na Yanga, wasilete timu uwanjani. Simple.
Sasa ukitazama mchezo wenu jana, nyinyi mlipata ushindi kwa maana goli moja na zenu goli moja. Best match yako ilikuwa ni
Hii ya leo. Hii ya leo. Unajua, nisikize nikwambie, unaangalia hata aina ya goli tulilopata. Unajua sikiza nikwambie kitu, sawa? Mbinu wanaoitumia hizi zinavyocheza timu pinzani zinapocheza na Yanga, wakizitumia kwa Simba tumekwisha. Hizi mbinu za kulalalala tumeisha. Mwanangu, sikia nikwambie kitu. Simba safu ya ushambuliaji wetu imekuwa ni butu sana. Yaani hali tunaoendelea nayo tutazidi kupotea. Yaani Benchikha afanye kazi ya ziada. Yaani pale mbele wachezaji hawapeani mipira. Wachezaji ni wachoyo, kila mmoja anacheza na ubinafsi wake. Mimi niwaombe tu kitu kimoja. Wachezaji timu ni moja, ikishinda inashinda Simba. Haya masuala ya Saido nje ya box, sehemu ya kutoa assist anapiga. Sehemu ya kupiga anatoa assist, anatuvuruga. Bila ile penalty kutokea, Mashujaa tulikuwa tumelala nao. Ushaelewa vizuri. Azam amecheza na Mashujaa, Azam kachukua pointi 3 na goli 3. Ushaelewa? Azam tunakutana naye tarehe 9. Ushaelewa vizuri. Wewe umekutana na aliyefungwa na Azam goli 3, umepata ushindi wa papato papato tena wa penalty. Ina maana without hivyo tulikuwa tuna hali ngumu zaidi. Mimi sikufichi. Hii system tuachane nayo. Wachezaji wanapokuwa pale mbele wajua wanaipambania nembo ya Simba, waache ubinafsi. Ubinafsi unatuangusha.
Sasa hizi Simba na Yanga wanapocheza na hasa hizi timu, sitaki kusema ndogo, lakini ambazo sio strong sana kwenye ligi kuu, shughuli wanakuwa pevu sana. Tazama Yanga wachana na Mungu hapa walifunga dakika za mwisho, lakini leo pia dakika za mwisho. Kuna nini cha ziada kwenye hasa hizi timu ndogo wanapocheza na timu kubwa?
Wanapania. Wanapania. Unajua kila mchezaji anatamani kuonesha ukubwa wake akikutana na timu kubwa. Ushaelewa? Unapokutana na naweza kusema na Yanga au Simba, pale wachezaji wengi wanatamani kuonesha walichonacho ili waonekane. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi, lazima wapambane ili angalau ile timu ishawishike hata kumsajili. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kama wanajitoa muhanga, ile sio quality ya Dodoma wala ile sio quality ya nani ya Mashujaa. Ni kama wanajitoa tu katika upambanaji. Sikufichi. Timu hizi kubwa mbili kazi wanayo, ubingwa wanachukua kwa mbinde, sio kirahisi. Yeah.
Lakini unaonaje ubingwa wa msimu huu?
Yanga shaka kileleni, hilo ndo kosa tuliloliruhusu. Yaani kwa hivi, kosa tulilolifanya ni kumruhusu Yanga kae pale juu. Afu ni mzunguko wa pili. Unajua amekaa mzunguko wa kwanza kileleni, akawa anapumzika na vipolo vipolo. Sasa amekaa kileleni awamu ya pili, kazi tunayo mzee. Kumshusha pale Yanga tupambane sana.
Sawa, mna mechi na Azam FC ambayo itachezwa uwanja wa CCM Kirumba, mna Geita, mna Tabora pia. Hizi game tatu unaziona?
Tukianza na ya Azam itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Azam naweza nikasema kwa sasa ndio timu yenye safu ya ushambuliaji hatari. Unajua Azam haongozi ligi lakini ndio timu yenye magoli mengi ya kushinda. Umeelewa vizuri? Kwa timu ile inafungwa na inafunga mengi. Kwa unapokutana na timu kama hiyo, kama backline ya Simba inavyocheza, kikweli utakuwa ni mchezo mgumu sana, lolote linaweza kutokea. Mimi sikufichi, mechi ya Azam itakuwa ni mechi ngumu, haitakuwa mechi rahisi. Kwa Simba tujipange, na lolote mashabiki linaweza kutukuta, tujiandae kisaikolojia.
Sawa, kuna haja ya kutathmini ubingwa saizi au tuachache?
Ubingwa tuache kwanza.
Acha kabisa.
Tuache kwanza kwa sababu gani?
Kabisa. Na nyie pia mnaweza
Yaani sikiza nikwambie, tatizo la mimi ni stabili, Yanga iko pale juu. Yaani Yanga wa kumshusha, nisikilize.
lakini kuna uwezekano pia.
Timu yenye uwezo wa kumzuia nani Yanga nchi ni Ihefu. Ukitoa Ihefu ni Simba na Azam. Na hizo timu tayari zishakula kichapo. Ihefu tunaipapatua, lakini Simba na Azam kashafungwa. Na sidhani kama raundi ya pili tunaweza kumzuia Yanga huyu. Kiukweli mi Yanga nampa advantage sana kuchukua tena back to back.
Sawa, usajili unaonaje ambao umeufanya?
Ni usajili mzuri sana, ni usajili mzuri sana, lakini unahitaji muda. Ni aina ya wachezaji wanahitaji muda kuingia kwenye mfumo. Huu mfumo wa Benchikha inaonekana wachezaji wengi maforward unawashinda, na hata hawa waliokuja kitawatokea kama kilichowatokea wale jamaa. Anaanza Fred leo sio ni mechi ya tatu ana goli na anacheza dakika nyingi, na maana mfumo wa nisikilize, kazi ya forward ni kufunga au kuassist.
Lakini tunaona maendelezo yake mzuri.
Ushaelewa? Mwendelezo wake ni mzuri, ipo siku anaweza akafunga na akapata nafasi ya kushinda. Tumpe muda inshallah.
Basi rushusha.
Haina mbaya kaka. Magoli. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo kama Tabora atakaa kwenye pichi vizuri akimheshimu Simba, Kiukweli tutaendelea kusafa, na kama hivyo tunavyoelewa Chama tayari tushamtoa kwenye mfumo. Unajua kile kitendo cha kumtoa hana nidhamu, tunamposti mara amesamehewa mara nini, vile vitendo vinamtoa mchezaji katika ile nani morali ya kupambania timu. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo bado tutaendelea kusafa, ila naiombea timu yangu inshallah kesho tushinde, maana tusiposhinda ubingwa ndio tutausikia kwenye redio.
Joseph Guede umesema ni mchezaji ambaye ana ubora kwa tachi zake. Mechi mbili tu zimetosha kumuonyesha ubora wake Joseph Guede. Vipi kuhusu Michael Fred Kobla na Pa Omar Jobe?
Unajua Fred, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ana maswali ya uchokozi huyu jamaa.
Sawa. Fred ni aina ya striker ambaye ana pressure. Unajua Fred tumempa majukumu mazito. Unajua Fred anakosa goli yeye na golikipa. Umeelewa? Yeye na goli anapiga juu. Kiukweli yule jamaa kama tutamtegemea kwenye mechi zetu bado tutaendelea kupotea kwa sababu tumempa yani majukumu ambayo hakudeserve kuwa nayo. Ushanielewa?
Fred
Fred, unajua ukiangalia ile mechi ya Mashujaa, umeelewa?
Mashujaa.
Tulimpa majukumu makubwa na akapotea. Kwa kama tutaendelea kumtegemea yeye bado tutaendelea kusafa. Saido sio aina ya mchezaji ambaye anaweza kaleta matokeo katika mechi zetu. Nadhani Benchika aangalie mfumo mwingine, otherwise tutaendelea kushinda kwa wasiwasi au kusuluhu au kupoteza kwa wakati mzima.
Lakini ndio mnamtegemea kwa penalty.
Pa Omar Jobe.
Jobe, hawa ni wachezaji wapya ndugu yangu. Sikiliza nikwambie, Tanzania tuna asili ya kusajili na waganga. Wakija inabidi wapewe lai, wapewe mifumo ya Tanzania. Wakija kichwa kichwa watapotea. Pao Mali Jobe naona hata nafasi hapati. Na maana tayari kwenye mazoezi kuna kitu anaonesha cha tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la muda. Kuwapa thank you.
Nikushukuru sana mchana.
Haina mbaya.
Luka hapo. Hapo hapo.
Hapo tunaenda tu moja, tunaanza sasa. Tunapiga mara tatu, tunapaa, tunaruka, tunatoka shairi au si?
Alafu naruka.
Ah, twende.
Hapo. Haya.
Dodoma walibana bana wakajua watatoboa, limepigwa pirospa na hatimaye wameachia. Ni Mudathiri bwana mgoli ametupia, pointi tatu za muhimu tumeweka kibindoni, limepigwa pila gharama, wananchi tupo juu, tumemkanda Dodoma kigoli kimoja tu, wewe ukinuna nuna Yanga tunacheka tu.
Masai, umesemaje hapo?
Kimoja kinauma.
Eh?
Masaa kwambia kimoja kinauma, mambo kama hayo.
Sasa pale uzime afu asubuhi uamke nayo.
Eh? Ufanyaje?
Uzime
Ulale uzime afu mmoja amka nayo.
fimbo ya kichwa, unazuia zile fimbo, ndio
Eh.
Utaenda kazini unajiuliza vipi?
leo alichokutana nacho.
Ulikuwa mchezo aina gani?
Alikuwa mchezo mgumu, amekuja ametuonesha mchezo mzuri, japo refari naye sijui alikuwa anachezeshaje, lakini alhamdulillah tumemaliza game salama.